Hii ni Singida ambayo ina headlines zake, na ukimuuliza mtu yoyote kuhusiana na Singida lazima atakuambia kuhusiana na zao zima la alizeti ambalo ndo linaitambulisha zaidi Singida.
Umufangana
Nemufanga.
waviria wuli
Hapo bibi sasa unaniacha.
sema ni mufanga yuvo.
Ni mufanga.
Ehe,
Achana na hayo yote, tukupeleke kwenye kitu kingine ambacho tumekiona huku na pengine huenda hujawahi kukipata kiundani zaidi au kwa ufafanuzi zaidi. Singida ni mkoa ambao una mawe mengi sana na ni makubwa ukiulinganisha na mkoa wa Mwanza, nikiwa na maana kwamba kama zinafanana hivi kimuonekano. Kuna mawe makubwa sana ambayo yanapatikana huku na kwa chini watu wamejenga nyumba na wanaishi fresh kabisa. Okay, na hapa tulipo tupo kwenye kata ya Kindai ambayo ipo Singida mjini. Na tumefika hapa, tutazungumza mambo mengi sana na wenyeji ambao wanaishi maeneo haya, watatueleza hapa hapa kwenye Ayo TV. Bibi, kwanza shikamoo.
marahaba,
Bibi, kwanza pole na majukumu.
asante.
Unaitwa bibi nani?
Naitwa Bibi Masu.
Masu. Ni mkazi wa hapa Singida. Bibi, una kama miaka mingapi hivi?
Na miaka 76.
76.
Mimi nafanya kazi zangu ya hapa na pale, natembea, nachota maji, nakata kuni.
Unatembea.
Nimekuja hapa mwaka 1976.
Ni vitu gani ambavyo kwa nyie watu wa Singida mnaweza mkajivunia na sehemu nyingine sio rahisi kuvipata? Ni vitu gani?
Mafuta ya alizeti hapa mengi, na kuku na madoo nayafahamu.
Siyajui bibi.
Madoo yajui?
Siyajui.
Viazi bwana.
Hampati wasiwasi mnapoishi nyuma ya haya mawe?
Wasiwasi wa nini? Hayatembei eti kusema yako hapo hapo. Sasa wasiwasi utakuwa nao wa aina gani?
Labda hakuna madhara yote ambayo yalishawahi kujitokeza kuanguka kwa haya mawe?
Hatujawahi kusikia wala kuona, sijawahi.
Hampati wasiwasi mnapoishi nyuma ya haya mawe?
Wasiwasi wa nini? Hayatembei eti kusema yako hapo hapo. Sasa wasiwasi utakuwa nao wa aina gani?
Hii sehemu haina tatizo lolote kwa sababu haya mawe hayasogei wala hayana tatizo lolote. Ina maana mtu akifika anaweza kwenda kupanda juu akayaangalia ili ahakikishe mwenyewe asiwe na wasiwasi. Kwa hiyo haya mawe hayana shida kabisa. Hapa kitu tunachokipata cha tofauti nafikiri ni hali ya hewa tu inavyokuwa ni nzuri, kunakuwa na upepo mzuri tu. Ni kuzuri hata kuko tofauti na wale ambao wako chini ya kule ndani ndani ya mkoa kule. Sisi hapa juu tunapata hewa nzuri sana kwa kweli. Na naona kama tuko tofauti tofauti na wenzetu kwa sababu mandhari yetu huku juu ni nzuri sana.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo ili kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka, lakini pia usisahau kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia GodTZ.